Mtazamaji wa SauTV, ni matumaini yangu ubuheri wa afya, na kama afya imeyumba, basi Mwenyezi Mungu aweze kukuafu uweze kurejelea katika hali yako ya kawaida. Karibu katika kipindi cha Kioo cha Mwanamke, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuangazia mafanikio yote yaliyofanywa na mwanamke katika jamii. Naye kuongozea kipindi hiki, jina langu ni Mariam Faki, na leo nitakuwa na mada mezani, mwanamke na uuzaji wa vipodozi, na nitakuwa naye Caroline Humphrey, miongoni mwa wanawake ambao biashara yao kubwa ni kuuza vipodozi. Ni kusihi tu uendelee kusalia nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Caroline, mambo vipi?
Poa kabisa.
Mzima?
Mi mzima, sijui kwako.
Mi namshukuru Mungu, pole na hongera pia kwa majukumu.
Asante.
Tukianza kabisa, nini hasa kilikuvutia wewe kuanza biashara ya vipodozi na ulianza mwaka gani?
Mimi kwanza kilichonivutia, mimi napenda urembo.
Ndio.
Kutokana na kupenda kwangu urembo, kutembelea katika vinini sehemu za kuuza urembo cosmetics, ilikuwa ni inanipa hamasa, inanivutia. Kwa hiyo mimi nikaona hii ni biashara ambayo mimi naipenda, iko kwenye damu yangu. Nikaona nianze, yani vile kwa tafuta ushauri kutoka kwa watu vile ambao wameanzisha biashara kubwa hivyo. Nilianza kidogo kidogo hivyo kutafuta research kama hizo, mwisho wa siku ndio hivyo nikabahatika. Mwanzo nilitegemea kwamba kuna biashara itakuwa na mtaji mkubwa, lakini sio hivyo. Nilianza kidogo mpaka nilipofikia kwa sasa.
Ndio. Aha. Na ulianza mwaka gani?
Biashara hii ilianza mwaka jana.
Aha. Umezungumzia swala la mtaji. Ulikuwa na mtaji wa kiasi gani uliokufanya wewe kuweza kuanza kile kidogo ambacho ulikianza mpaka kufikia sasa hivi ambapo duka lako limefikia kiwango kikubwa?
Nilianza na mtaji wa shilingi 300,000. Japokuwa ni mtaji ambao unaonekana ni mdogo, lakini ulinisababisha niweze kuanza biashara. Kutafuta kwa mfano room ilikuwa ni nje kabisa hiyo 300,000, lakini kununua products zile ilikuwa ni shilingi hiyo 300,000. Kwa hiyo nilianza mfano na bidhaa ndogo ndogo zile ambazo yani mtu wa kawaida lazima azi afford. Hizo products zilinisaidia mfano kununua hizo bidhaa ndogo ndogo zikajaza duka.
Aha. Ndio ile wanakwambia haba na haba hujaza kibaba.
Kabisa kibaba. Kwa hiyo nilivyonunua zile products zikajaza duka hivyo, biashara kipindi hicho ilikuwa ni nzuri kwa kweli. Ili zikakua, mtaji na ukaanza kukua kipindi. Baada ya hapo ukaanza kuongezeka.
Ukaongezeka.
Badala ya kutumia 300,000 kwenye biashara, sasa hivi natumia 700,000 inaelekea mpaka milioni kwenye kununua tu zile product.
Ndio.
Kwa hiyo naona sasa hivi biashara kweli kwa kweli imekua kutoka mtaji mdogo hivi
hadi sasa hivi. Aha, sasa kiuhalisia wewe ni mwanafunzi Caroline. Sasa unawezaje kupangilia muda wako kwamba upate muda wa kuingia darasani na kufanya vizuri, lakini pia upate muda wa kusimamia duka ili biashara pia iende vizuri? Unapangiliaje muda?
Kwa upande wangu kupangilia muda, unakuta sana sana duka nafungua kipindi ambacho sio cha vipindi. Hata kama ni kipindi cha vipindi, unakuta namwachia mtu.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo imenisaidia kuweka ratiba zangu. Kwanza ni kupangilia mpangilio mzuri wa ratiba.
Ndio.
Unakuta kipindi ambacho unakuta kuna siku ambayo sina vipindi kabisa. Unakuta vipindi vingine kuna siku ambayo vipindi vimebanana. Kwa hiyo muda huo unakuta kipindi ambacho sina vipindi, naelekea kule dukani, naenda kukaa dukani.
Ndio.
Au unakuta kipindi ambacho kuna vipindi vimebanana sana, namwambia mtu anisaidie kuangalia dukani.
Aha. Sasa siku zote Caroline, kwenye safari kuna milima na mabonde. Kwa upande wako, kwenye safari yako hii ya uuzaji wa vipodozi na urembo, ni changamoto gani kubwa uliokutana nao ulipotamani kuanza na mpaka sasa unavyoendelea na biashara?
Changamoto kwa biashara hii ni ziko nyingi. Kwanza kuna ushindano wa soko. Unakuta umefungua mahali biashara, lakini soko ambapo unapofungua kwa biashara ni wewe peke yako upo.
Ndio.
Kuna maduka mengi na yani wateja wameshazoea hapo kwenda kila siku. Kwa hiyo unavyoanzisha biashara pale, so yani sio rahisi wateja kukuamini na kuja kununua product zako.
Kuhama kule kwa kwanza kuja kwako, ndio.
Ilikuwa ni ngumu sana mwanzoni. Lakini pia biashara, changamoto nyingine ilikuwa ni changamoto ya nani ya Ya hela za frame. Frame kwanza ilikuwa ni tunauza hizi na bei kubwa, unakuta kwa bei kubwa, na ambapo sehemu ambazo ni bei rahisi unakuta ni sehemu ambazo haina wateja, wateja kufika pale ni Kwa hiyo changamoto nyingine labda niseme ni product zile.
unapata kwa hazina ule wengi au mzunguko wa watu mkubwa.
Watu wengi walikuwa wanataka product, mtu anataka product za bei kubwa lakini hana hela.
Hana ile hela.
Unamwambia hivyo, lakini unajua tena
Wanachuo maana ndo
wanatupenda tena kutumia hizo products. Ndio hivyo sasa, unakuta mtu anahitaji product yenye ni kubwa, bei kubwa, anakulazimisha aitumie, aichukue kwenye bei ndogo, inakuwa kweli ni changamoto kubwa.
Ni Changamoto. Kwa upande wanaokopa, watu hawakopi kweli?
Kukopa kupo. Yaani unakuta mtu anafanya anataka kuchukua anachukua ile product, anakwambia kwa sababu urafiki ile, nachukua product fulani nitakuja kukupa hela vile, anatoa hela nusu. Inakuwa kweli ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ile kuchukua product hapo kwa sema kwa nini vile kwa kukopa, kulipa inakuwa ni ngumu. Mtu mwingine kusababisha anabadilisha na njia, anabadilisha yeye, kwa changamoto ni kubwa mno.
Hadi mtu anaweza akakublock kisa hela yako.
Hadi ugomvi sababu ya hela. Pia tena kuchanganya urafiki na biashara inakuwa ni changamoto kubwa.
Ndio.
Urafiki unaua biashara kwa kweli.
Aha. Sasa kwa upande wa familia ulivyowashirikisha ukaambia, jamani, natamani nianzishe duka langu la vipodozi, walikujibu nini au walikuungaje mkono?
Kuunga mkono kwa familia yangu ilikuwa ni ngumu. Mzazi unamwambia unataka kufanya biashara ili hali unasoma. Yaani upokeaji wao ulikuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo nilivyoanza vile walikuja kujua baadaye kwamba alikuwa na biashara.
Ndio.
Mwanzoni hivyo nilianza mwenyewe mwenyewe hivyo. Baada ya biashara kukua hivyo ndo nikawaambia. Walipokea mapokeo makubwa na walifurahi kwa kweli.
Ndio. Siku zote katika baadhi ya biashara, sio zote, kuna baadhi ya watu wanaomuunga mkono mtu. Kwa upande wako labda kuna mtu yote ambaye anakudhamini au anakuunga mkono au ndo ile nguvu ya mwanamke mmoja?
Hapana, mimi mtu ambaye ananiunga mkono sana sana ni dada yangu. Dada yangu unaweza kumwambia kitu vile, anakupa support kubwa sana. Atakupa ushauri kwa vile ambavyo anaweza kukupa au kukusaidia, anakusaidia. Kwa support yangu kubwa ilitoka kwa dada yangu katika familia yetu.
Hongera yake dada.
Okay.
Sasa kwenye biashara ya vipodozi mara nyingi kuna vipodozi ambavyo mtu anaweza akatumia afu akaathirika au akafanyaje, si ndio? Sasa kwa upande wako unahakikishaje kwamba bidhaa unazoleta ni salama kwa watumiaji?
Kwa kweli mwanzoni kabla ilikuwa sijajua product na nimeingia katika soko la kuuza bidhaa vile, ilikuwa inanitia ugumu. Unakuta yani mpaka ujue product fulani hivyo, yani aina za product, madhara yake hivyo, ilikuwa inanichanganya sana, lakini kwa sasa hivi naweza kusema naelewa product gani mtu sahihi aitumie au product gani mtu mwingine asitumie ili isimletee madhara. Lakini mwanzoni ilikuwa ni changamoto kubwa. Mtu alikuwa anatumia product ambazo nampa hadi mtu atumie product ambazo haziendani na yeye.
Kwa hiyo ukaamua ufuatilie zaidi ili
Nifanye, yani nikaanza kufuatilia product fulani ya mtu fulani au mtu mwenye uso fulani anatakiwa atumie hii aina ya ngozi, vitu kama hivyo.
Tangu umeanzisha biashara hii ya vipodozi Caroline, nini hasa unajivunia kwamba hiki kitu nimefanikiwa kutokana na hii biashara? Yaani mafanikio yako makubwa ni yepi?
Mafanikio yangu kwa kweli biashara imenisaidia pakubwa kutoka kuanza kuwategemea wazazi, na unajua tena hapa chuoni mambo ni mengi, uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo hii biashara imenisaidia. Kuna baadhi ya mambo walikuwa na sana sana nategemea sana wazazi yamepungua. Kuna masuala ya kodi nimeweza kulipia kupitia biashara hii. Kujikimu mimi kama mimi.
Aha, hongera sana.
Asante.
Je, unahisi kwamba biashara ya vipodozi inaweza kupunguza changamoto ya soko la ajira kwa wanawake?
Kabisa. Kama mtu akiwa na nidhamu ya biashara, akaamua kuanzisha hii biashara, kiukweli inamletea faida na inaweza biashara yake ikakua na akaweza kaajiri watu wengine. Kwa mfano cosmetics ikawa na Eneo kubwa, yaani kwa mfano ndani ikawa na eneo kubwa, product zikawa nyingi, mtu hawezi kuuza mwenyewe. Lazima ataenda kutafuta watu wengine wasaidizi wake waweze kuja kumsaidia kuuza zile product. Kwa hiyo mtu akianzisha biashara kwa kweli inaweza ikapunguza changamoto za ajira kwa vijana.
Sasa tukimalizia tu, ni ujumbe gani ungependa kuwapa wanawake na wasichana ambao wanaogopa kuanza kufanya biashara, labda kwa kuamini kwamba hawawezi au kuna changamoto yoyote ambayo inawazuia, wewe unawashauri wewe?
Mimi ningependa kuwashauri kwamba waamue. Kuamua ni kuweza. Unapoamua, unapotamani kufanya jambo, ukaamua kusema leo nataka nianze kufanya hivi na ukaweka mipango yako vizuri, kwa kweli unaweza kufanikisha jambo kwa kuweka ratiba zako vizuri, kwa kuweka nia ya biashara, kwa ya kufanya jambo lolote. Kwa kweli kwa kutumia hivyo unafanikiwa.
Basi mi ni kushukuru sana na nikupongeze pia kwa kile ambacho unakifanya.
Asante, asante.
Asante pia. Na mtazamaji wa SauTV, kufikia hapo sina la ziada kwa siku ya leo ndani ya Kioo cha Mwanamke. Ulikuwa nami Mariam Fakini ikiwa na mada mezani, mwanamke na biashara ya vipodozi, ambapo nilikuwa naye Caroline Humphrey, miongoni mwa wanawake ambao ni wafanyabiashara wa vipodozi kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru tu kwa kuendelea kuichagua na kuifuatilia SauTV. Uwe na wakati mwema, kwa heri kwa sasa. Na siku zote tunasema hivi, kioo cha mwanamke, jitazame, tunaangazia mafanikio ya mwanamke katika jamii zetu. Bye.